What is love?
Love.
Love is just a chemical reaction that compels animals to breed.
Love is a strong affection.
Na mchunge hiyo kizungu, mchunge hiyo kizungu nyinyi.
Love is a strong affection.
Chemical?
Chemical reaction that compels animal to breed.
Hii yangu hamsikii. Hii yangu hamsikii. Juu nina shida hapa.
Yeah, but make sense.
So kwako mapenzi ni mechi tu, si ndio?
Those words were said by the great Rick Sanchez.
Ah.
Unaona? Wagwan
Wadau, wadaku.
At Savage Vine hapo in the building kama kawaida.
Leon James 304.
Esteban Torres is in the building.
Mystery 254.
Na hii ni ingine mwecheche. Hii ni mbaya.
Baradhuli.
Hii ni paradhuli.
So topic ya today, who falls deeper, msichana ama kijana?
Who faults?
Deeper.
Into what?
In love, nini ingine tunaongelelea mwingine?
Sasa hata hiyo ile ni kitu ya kuongelelea sasa surely.
Ya kuna vitu mingi za kufall deep into. Watu fall deep into mashimo. Wana fall deep into waters. But sasa tumeambiwa in love.
Into manipulation.
Na hii ni ya manipulation inamuuma. Ai.
Na unaona vile ameleta hiyo topic atajikanga tu nayo. Wewe ngoja tu.
Itakuwa vibaya.
Wewe ngoja uone atajikanga nayo ni vibaya.
Itakuwa
Who falls deeper in love? What do you guys think?
Mi wacha nijiseme kabla tuendelee. If I'm loved right, I'll fall deep.
Ah ah.
If you are loved right, thank you for
Yeah.
Jitetee vizuri useme that's fall deeper.
putting the word right.
Like the way I am right now.
Wewe jenga ndoa ni imeshalipuka.
Let me just speak and be honest.
Ndoa ishaharibika, wewe unaniambia kufix, una fix
Like,
Wewe tulia, kila mtu atainua mikono.
nini hapa?
let me just speak in it, okay. I don't know where's the reason to speak at the, like me right now. Cow, you are not, you are not.
Ah ah, let me
So,
Atika I'm not in love, I'm not.
Ah, it's not about being in love.
no.
Like did you fall deeper or did she fall deeper?
Okay. Are you a lover girl?
Mi ni mbaya.
Are you a lover boy?
Me, I don't think so.
Ah.
I don't think so.
No, it's a straight answer, yes or no. Vile Ainsley amejibu.
No. No.
You're not a lover boy.
Yes, I'm not.
I'm a lover boy, are you?
I don't think I have the facilities for that, big man.
Okay, so that is a no.
Lakini sasa love si ni scam.
To me, it is. But then,
Love si ni scam.
Okay.
we are all different.
Who falls in love deep? What is love?
Love.
Love is just a chemical reaction that compels animals to breed.
Love is a strong affection.
Na mchunge hiyo kizungu, mchunge hiyo kizungu nyinyi.
Love is a strong affection.
Chemical?
Chemical reaction that compels animal to breed.
Hii yangu hamsikii. Hii yangu hamsikii. Juu nina shida hapa.
Yeah, but make sense.
So kwako mapenzi ni mechi tu, si ndio?
Those words were said by the great Rick Sanchez.
Ah, ah.
Unaona?
Acha show off.
What is love? Umefikiria? Tulia.
Love is a strong affection.
Action gani peleka ufala huko?
Affection between two people of the same kind. Not of the same gender, of the same kind. You show me love, I reciprocate that.
Why, hebu niambie, why do people inakufikia?
Ah, mi siulizi what is love, si ndio?
Kutafutiwa tu.
Yeah.
Mbona unafikiria like people wanaweza stay in love at like for 40 years then waachane? Ni kwa nini? What is the reason? Nani anaweza jua what's the reason?
'Cause love imeisha.
Na mbona imeisha?
'Cause sparks zimefade.
Mbona inaisha after 40 years?
Umesema it's affection.
Mbona
Yeah.
So affection imeisha.
inakaa 40 years?
The affection withdrew.
Vile Esteban amesema.
Then it's a scam.
No, it's not.
It's a scam.
And loving someone and someone loving you, it's a choice.
It's a scam.
It's a choice, thank you.
Unaona? It's a choice, it's a choice one makes.
Mbona hiyo choice iishe after 40 years?
Ukiamua kukula, it's a choice ukule once a day or thrice a day. Unaona?
Mbona hiyo choice iishe after those years?
So
So we make sure imekaa hadi siku utadedi.
wherever love itaishia, that's a choice you've made. Unaona? So it's not a scam. It's there, but tumeweka in form of a choice. You can do it or not.
Oh, so basically unasema let's fall in love mpaka ile siku hiyo feelings itaisha.
It's not forced.
Hapana, until something comes up and makes it.
Fade away.
Yeah.
Sasa si obvious. Kwa hivyo already una prove point yangu nikisema tupendane mpaka hiyo siku hiyo kitu tutasikia tu imeisha.
So it's not a scam.
Si obvious kuna kitu itakuja imalizie hiyo kitu.
Hatujasema hivyo. Cause
Na itafanya hizo affections ziishe. Si basi umesema to fall in love mpaka affections ziishe.
ukisema hivyo inakaa ni kama in general, na definitely kuna watu hupendana mpaka eternity hadi
Inakaa but
Yeah, sure.
wanagenya. So kumaanisha there is, it's not a scam, that just that it doesn't work for everybody.
Aya.
Kitu inafanya ikuwe affected, it's because love involves a lot of things inside, unaona?
Sure. Yeah.
And once one of the things is triggered, unaona, and it doesn't go in favor of one of the parties, then definitely it splits it up.
Mm. Yeah. That's not love.
Basi
Unaona? So it's not a scam. It's there, but it has conditions in it. It has things in it that carry it.
Mm-hmm.
Unaona? Just that if one thing affects it, in a split up.
Si ndio nakwambia ni kama nasemanga nothing lasts forever. Hata hiyo love hailastingi hata forever. Unaona?
Yeah.
Kwanza hebu niambie, like in this modern generation yenye tuko sahii, niambie like a person amekaa in marriage na ako in love. Hata in fact hata sitaongelea hata story ya marriage and in love, because people wako ndani ya marriage that they're still cheating, they are not in love.
Vibaya.
Unaona? Kwa hivyo hapo there is no love, there is no nothing. Unaona? Mko pamoja lakini you are not in love, you're just tolerating each other. Unaona? You're just tolerating each other hapa na pale.
But do you know, just like I said, love is in different forms. Unaona?
Iko in different forms.
Unaona? Wajua tunaweza kaa hivi tunakulana lakini hatupendani.
Si ndio?
Mm.
Na tunaweza kaa hivi hatukulani lakini tunapendana. That's what I'm talking about.
Yes, sure.
But wewe vile umeweka ni kama hakuna hiyo mambo ya romance na nini, kama basi hakuna.
Kukulana tu. Eh, kukulana tu.
Unaona?
Hebu sema unajaribu kusema point gani?
Unaona? Bro, mimi nakupenda. I love you.
Mm?
Ah, usinipende.
Eh?
Mimi usinipende hata
Eh?
I love Esteban.
hizo. Ah, mimi usinipende.
Ah, ah, mimi hapo siko.
But hiyo love I create you na the fact that tunadishiana.
Haya hapana.
Unaona?
Utatupendaje hivi?
So love exists and it's not a scam, just that it exists in different forms.
Usinipende hivi.
Unaona? Now that's why there are different types of love. Mimi najuanga mbili, hii ya mapenzi na agape ya Yesu. Hii ya familia inaitangwa aje? So there are different forms of love. Kuna ya familia, kuna ya two people, kuna ya sisi na Yesu, unaona?
Mm. Mm.
So love iko na in different categories.
So exactly, na kila category iko na vitu ndani.
Yes, it is.
Yako na Yesu iko na spirituality ndani. Yangu na girlfriend yangu iko na feelings ndani. Yangu na nyinyi iko na brotherhood ndani.
Si tena umesema si lover boy.
Unaona? So kila love, huh?
Si umesema si lover boy.
Mimi nasema mimi ni lover boy.
Amesema si lover
Si
Amesema yeye ni lover.
boy.
mtaona tu kwa video, mtaona kwa video.
Amesema akipata dem ako hivyo atafall.
If I'm loved right, I will fall.
Yeah.
If ako loved
Ai.
Unaona?
right.
So that's why nime explain there is love, but kila love inakuwa carried na certain things. Unaona? Vile tu nimesema yangu na Yesu spirituality iko ndani. Yangu na demu yangu ni feelings iko ndani. Yangu na Savage na Esteban ni brotherhood iko ndani, unaona?
Hebu chunga
So it's not a scam.
Mm.
Just that ikifika mahali kila love inadividiwa na different purposes. Unaona? Mimi nikikuja hivi na Esteban, nisikia amenikulia dem, already ishakuwa divided. Unaona?
Kenya.
Mimi nikikuwa hivi, mimi nikikuwa okay, yangu na Yesu inakuwa divided na sin.
Songa. Songa.
Unaona?
Manipulator.
Eh, na mambo mingi.
Sasa kuna mambo mingi. Hebu I think she got something to say.
Ama acha nikae hapa. Acha nikae hapa.
I think she got something to say.
Mi hata sijaulizwa what is love.
Like I was saying, nitakupea tu.
Tuko kwake.
Like I was saying, love yangu na Yesu ndio iishe itakuwa divided na sin. Unaona? Yangu na demu yangu maybe inaweza kuwa divided na cheating, simpay attention and all that stuff.
Cheating.
Yangu na wewe inaweza kuwa divided na some other stuff, like kama umenigongea dem, maybe tulienda mahali, I needed you to have my back, you didn't, unaona? So ukisema love is not forever, it's true, it's not forever. But there is a reason as to why it's not forever.
So nilikuwa right. But the main thing is not forever.
But fact remains, it's not forever, but it exists.
It's not forever. It exists like not forever.
Mm.
Not forever, but it can be forever depending on how you handle it.
So
Yeah, sure.
If you let anything interfere it, it won't be forever. But if you make sure you walk in the right way that sustains it, then it will be forever. Kuna watu hupendana hadi wanagenya. Unaona?
Ai, sahi.
Mi na sister yangu saizi tutapendana mpaka mwisho.
Hiyo ni family love. Hiyo ni family love.
Mm.
Mimi na Yesu, mi nampenda mbaya, napenda Yesu mbaya. Ni hadi mwisho, unaona?
Hiyo ni spiritual love, unaona?
Exactly.
Lakini ya sijui dem ati sijui Bibi hapo bro, kidogo tashwishi.
Some work.
Sasa hapo
Sawa, manipulator, kila mtu atamanipulate.
Some of them work.
Kitu inakufurahisha.
hii kitu ina
Okay, akona vitu za kusema, tuulize swali.
haya.
Kendi, before hata aseme hizo vitu. Ulikuwa unataka kuuliza swali gani?
What is love?
What is love?
What is love?
Sasa shida ni manipulators ndio wamejaa hapa nikisema what is love.
Tulia, kila mtu atakuwa manipulated.
Ah, we bonga tu, bonga tu, bonga tu.
Weka usha manipulate ishapita.
Aina manipulate mbaya.
Hakuna ndo amekumanipulate.
Aya. So to me, love is a mutual feeling of two people compelling each other in love. No,
Kizungu wewe, heshimu.
Hiyo kizungu.
kwangu, yeah, it's a mutual feeling of two people compelling each other. People.
That is love in general, ama ikikuja ya two people. Unajua tumesema okay.
Hiyo ni two people. Yeah. Unaona? Kwa hivyo sasa. Sasa lakini juu nyinyi manipulators hamwezi jua what is love.
So, tumeexplain hiyo yote. Topic ilikuwa between females and males who falls deep.
Who fall in love.
Si females.
Ex definitely.
Kwangu. Kwa niulize hapana.
Bora.
Because venye nyinyi hata mnajiuza, we love like emotionally. Yetu ni labda wewe umeona mafurumba yenyewe unataka tu unadanganyilia msichana wenyewe tu msmashingi. Unaona hiyo ndio inaweza kuwa mapenzi. Huyu mjamaa amekuja nayo haya. Kwani hiyo ni ya kama manipulators, unaona?
Bana, mimi hapana, mi sasa kile kitu iko mimi sitaongea mambo mingi.
Ah, eka mikono chini.
Mi pia tu mnajua. Mi sitaongea.
Haya, haya.
Eh.
Proceed. Proceed.
Lakini msichana hata physics zako kama hazileti, kama amekupenda, amekupenda.
Amekupenda. Okay.
Lakini sasa unajua je dem anakupenda? Ujue si mchezo.
Let me tell you something, ndio dem akwambia anakupenda, that girl truly loves you. Kuongea ukweli. Ama kwangu kimimi, unaona?
Lakini utajua aje inaweza kuwa kuna agenda ako nayo, you never know.
Inaweza kuwa ni mbaya.
Unaona kuna sijakataa kuna mtu anaweza kuwa na agenda. For example, like, uraise hiyo topic. Tuseme venye umesema
Pesa.
napenda pesa.
Hata ushakubali.
Hapana, nasema what you're claiming I am.
Haya.
Aya, niseme mtu ako na kazi fiti. Oh, mtu
Ploti.
anaendanga majuu.
Ploti.
Mtu ako na maploti. Mtu ako na mashamba.
Msako na mashamba.
Unaona?
Eh.
Ah, ah, kwani serious?
Iko kama hivyo ni mbaya man. So ndio ujue msichana like unaona una raise your topic.
Yeah.
Msichana ako like yes sijui nini, but kwangu ukinionyesha nakuja kwako in materialistic way, mi nitakwambia ache iishe.
But yeah, sure.
Kama unaniona mimi ni materialistic, we ache iishe.
Sure, I agree. Ni issue.
Kama unafikiria nakuja kwako because of something you have or your physics, we ache hizo stories ziishe.
But sasa hapo unajijustify, but in real sense hizo ndio unataka.
Unaona? Hapana, no.
But you
If I want something nikuulize na sikubali, let me tell you something.
Una
Hata hapana, chill.
usiweke na machungu, si we na aim. Pole.
Hapana, let me even come with
Eh, ah,
Ah, tulia tulia.
evidence. Hapana.
No, nini sasa evidence?
ah, ah,
Acha nikuje na
Ni nini?
ah, relax.
evidence. Hakuna.
Kila mtu anatoa evidence.
Let me come with evidence. Let me tell you
Ah,
Si wetu na aim.
something.
eh,
Nyamaza, there was a certain event mimi niliendanga.
Ehe.
Nikapatana na mi nafikiria tu ni ile tu ya ni motivational speaker whatever, venye nimeongea nimemotivate watu, anataka kunitumia vitabu hayo.
Baba. Vitabu. Mhm. Then what happened?
So me the mbabas anakuja nani msee ako na do, if I wanted I would. Haya. Haya.
Ehe.
Hata text nilidelete.
It's about to go down.
Aya, so
lakini
Sasa hujaonyesha evidence.
sikia. Nyamaza.
asikia,
Haya ndio hii, ngoja basi kuna
Ai,
Sasa huwezi
message.
si nimeona yuko.
tuambia, huwezi tushow.
Ngoja, ngoja, chill, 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 chill. Tulia, tulia mtu yangu, tulia.
Is back.
Sasa until tuwe evidence, hauta
Until nitoe evidence, mimi there is no way mnaniambia mimi ni materialistic na ninanyamazia hiyo kitu.
Hata mimi nakataa.
But mi pia siwezi itikia. Like wewe sema tu mtu maplo ati ai.
Aya. Hapana, mwenye amesema hiyo kitu lazima apologize.
Unajua mtu anajijuanga.
Eh, kila mtu
Aya.
So kama unaweza ekelea tu mtu hivyo.
anajijua.
Ehe, ati aiki.
Ai,
Hapana.
Na once na wacha nikwambie, once ukiwahi ongea tu na dem anze akurukia kwambie, "You think I'm here because of your money?
kwani evidence iko?
You think I'm here because of your material?
Eh.
You think I'm a gold digger?" Wewe ni gold digger, bro.
Ni gold digger number one.
Aya, ngoja.
Just that she's trying to justify herself.
Aya, ona, hizi ni I tried, si ndio? Hello, what's up? My friend, are you happy? Already at home. Unaona nikireply, hello, good evening, baby girl, ingia WhatsApp. I'm safe now, don't worry. Sijui baby girl, good weekend, oi. Baby girl, how are you doing? Unaona hizi message zote nikiwa nimereply.
From what I see, there's no enough evidence to
Hapana, it's true. If let me tell you something, if I wanted money, mimi wa baba
Sasa ni wewe kusota, ni wewe kujitakia.
But
kusota ni mimi.
But unaona hawa baba tu ndio wako na maploti huko nje.
Si ndio nakwambia, if I wanted to, I would. If ningekuwa, unaona? Kwa hivyo mtu ameniita materialistic.
Hakuna mtu amekuita. Si ilikuwa example.
Masha, please apologize.
Apologize, Masha, because
Please.
Oh, we, ati umesema
if I was materialistic.
But
materialistic.
Eh.
yo, yeah, that's out of topic.
We.
So, to me, male and female who fall love deeply.
And
Mi kwangu ni male. Men fall in love very deeply.
wewe uli fall love, sema uli fall in love wewe.
Kwa hivyo unajua wewe una simp.
eh, wacha kusema tu.
Kumbe hadi wewe unajua ngani simpa. Oh. Ah,
Aya.
Si
hapana.
So currently, I'm working on something, but
alijijaza hapa, "I'm not a lover boy."
Working on someone.
working on something. I'm still trying to get one, but then mimi so una check like hii si laughing matter.
Ati working on someone.
So I mean,
Acha kusema something, ni someone.
Oh, eh.
men fall in love deeply. Like ukitext tu hivi uko zile like hata hutaki chakula.
Support your story.
Uko tu
Hakuna.
Ona cheki bro, kuna difference ya kufall in love na kusimp.
Exactly.
Unaona?
Those are two different things.
So we jua kama ni kusimp na simp ama uko hapo ndani, unaona?
Eh.
So we jua useme ati hapa we fall in love upuzi.
Men, let me tell you, men don't fall in love. They simp. If they fall in love, ingekuwa ni wakisha fall in love, issue itoke. But unaona wanaume ni kwa nini wao wana simp? Juu once wameshaingia kwa hiyo love, wameanza kupata chenye wanataka, they start bringing up excuses, cheating, kujiondoa, negative vibes.
Bas.
Unaona?
Kujiondoa.
Juu they never loved in the first place, walikuwa na simp, they were after what they saw.
Bas.
Unaona? Because
Hata nisha kuforgive, nitakutetea sasa kwa girlfriend.
unaona?
Eh.
Because men love what they see, women love what they hear.
They hear, yeah.
That is the point. Unaona?
Wewe.
So sisi, we are never in love. We are just after what we see. That's why we are simping into it.
Umesikia amesema he's never in love.
Yeah.
And I'm just speaking generally for men, not me.
So ona. So in case unasema wewe uko na demu yako juu ya kitu unaona.
Hapana. Eh, bas.
Hapana, mi niko in love.
Bas.
Eh?
That's why I said in the first place, if I'm loved right,
So maybe you are simping, maybe you are simping.
Ah, hapana.
ah, tulia.
Maybe you are simping na hujui.
Ah, yeye ni yako.
Tulie.
Mi enzi yangu nilisimp nikimkatia.
Eh.
Unaona? But now after nimeingia kwa hiyo, 'cause loving is risking. Unaona?
Yeah, sure.
Unaamua let me get into it, kikienda right sawa, kikiumana ni sawa. So hiyo time nilisimp na nika risk. Unaona? But after nikaingia, and definitely mimi I love to be loved. And once I saw that, pia mi nika love.
Yeah, sure.
That was the point. Unaona?
Oh, kwa hivyo you weren't loving in the beginning.
But in the first place, that's why tunasemanga wanaume, that's why in
Alikuwa na simp.
Eh, si unasikia hata
English
Ndo apate ile kitu aliona.
amejiuza.
kusimp na Kiswahili ndio tunaita kukatiana.
Relax too.
Unaona? Kusimp na Kiswahili. And kila mwanaume lazima akatiane.
Ah, hapana, simp si kukatiana.
Yeah, sure.
Unaona? That is what I did in the first place.
I agree. I agree.
Nilienda nikasimp, nikarusha mistari, nikamkatia. I risked. Unaona? I risked my feelings and everything that is needed for me to be in that relationship. Unaona? Once it went right, pia mimi nika love.
Mbona urisk feelings zako? Mbona urisk feelings zako?
Kwa sababu unaona
Mmesikia ile msemo ya no risk
Now you
potential.
no story.
can get whatever you want easily through manipulation.
I risked because I saw potential. Unaona?
Eh? What did you say?
I risked because I saw potential.
Potential.
Once I got into that and nikaona, this is something legit.
Actually, that's a good thing, by the way.
Why not?
Let me point out something.
Why not?
Men just don't love anybody. If you are not potential like now, no one will love you. So you only love someone who is potentially able.
Alafu men are choosy.
Yeah.
Bro, unajua mademo ile wanaweza simama hapa.
Potential iko
Dem moja si hata wasimame, aingie, moja akuje. Bro, utamuona tu mbao once. Akitoka mwingine akuje, Umuone bro, hata itaamka, hata utafeel anything, unaona? So hapo ni feelings, unacheza na feelings,
Oh, feelings kwa hivyo tu ni kugongana tu.
Yeah.
unaona? 'Cause
Hakuna.
Ati hakuna.
hiyo reaction ya kumbao ni feelings hizo.
Hakuna, hakuna.
Ni kweli?
Ni vile mmeka feelings mbele ya kila kitu tu hapo tu.
Zii, bro, wewe unakausha.
Huyu ni manipulator.
Wewe unajaribu kukausha mapenzi.
Eh, huyu ni manipulator.
Ah,
Ah, ah.
Sikaushi kitu.
unajaribu kukausha na si wote tunajua we are weak for love. Wanaume are weak for love. Hiyo yote tunajua.
Ni ukweli hiyo.
Ah, mimi naweza tetea Mose
Na ni point.
Ona mi
hapa. Hapa naweza mtetea.
Ah, usimtetee.
Naweza mtetea Mose
acha nikwambie.
Wanaume we are weak for love.
ni manipulator. Hapa ndio tetea.
Na anajikausha.
Mi mkisikia siongei.
Sikujikausha, acha nikwambie.
Huyu msee ukimpata in love, I've experienced him in love.
Hapana, acha nikwambie.
I've experienced this guy in love.
Hakuna, hakuna,
Na inakuanga ni mbaya.
Inakuwa ni mbaya.
hakuna, hakuna.
Eh, that's why haezi ingia in love huyu msee, haezi jaribu juu akiingia anakuwa messed up mbaya.
Oh my God. Hapana.
Hapo mimi naweza kutetea, mimi naweza kutetea wewe ni
That's why anakausha.
Hakuna.
manipulator tu. Hapo mimi naweza
Hakuna.
Mi pia
kutetea.
Acha nikwambie,
Na
mkiniona
si mimi najijua, mimi
mimi
nilikuwa nitetei.
sina.
kaa sasa hivi vile mnaniona hivi, by the way, mi sasa hizi nikiona dem mwingine naona ni kama nikienda kutupa takataka naona ni kama ni takataka nyingine.
Hiyo nimekataa.
Hakuna,
Hiyo
Unaona?
hawezi kuwa hivyo.
nimekataa.
Sasa hizi tu ni dem yangu naona.
Utatuambia hivyo lakini wewe unajua nini kwa roho yako ukiona dem mwingine.
Eh, yeah. Yeah.
Na chenye nimeongea ndio iko kwa roho.
Unajuanga.
Bongo.
Unajuanga nini kwa roho yako. Hata ukiona demu yako, una demu mwingine amepita, utajifanya uangalie lakini deep down unajua tu, hii nikipata naweza gonga.
So mi nayo ka
Hata nikwambie, mwanaume anakuanga wired hivi.
Bas, wewe kugonga.
Hata nikwambie, mwanaume anakuanga wired hivi hata kama hatuwezi
mi nayo sifichangi, kama ni kuangalia nitaangalia.
Unasikia
sema.
Ah.
angalia.
Kuangalia nitaangalia, but hii
Hata kama uko na dem.
Kwa mambo mingi.
haimaanishi nimetaka.
Hata kama uko na dem, it doesn't matter.
Alipata koti.
Hata nikwambie hapa nje obvious hata uko na dem, kuna ile dem ameiva kuliko dem yako. Unaona?
Definitely madem hawatoshani, kuna ule ameiva na kwa huyu ameiva mwingine na kwa huyu ameiva mwingine.
Kuna kwa hivyo kuna mwingine ameiva. Kwa hivyo huwezi niambia ati mpaka wote ati unaona. Sasa nikwambie, unajua si wanaume tunakuanga dominant, unaona?
Yeah, sure.
Hata tukiangalia human nature, hata achana na human beings, even wanyama, hadi ukiangalia kitu kama vile malions sijui kuwa lion itatoka hapa imekuwa full adult, utaona itaenda like iende tafute a pride of its own, unaona? Niende dominate au ma female, niende ipigane na ule leader mwenye wa lion alikuwa hapo na dominate au ma female wote, unaona? Hakusema ati hata mimi nikaenda kabibi kangu hapa kamoja ati sijui tu ati kwa sababu sijasema siwezi kuwa point yangu ni male tunakuanga dominant.
Oh, kwa hivyo huwezi kuwa lion, si ndio? That's what you want to say.
Kwa hivyo hatuwezi sema ati juu niko na huyu mmoja ati sionange wengine ati wakikaa vibaya ama nini. Natamaningi lakini nimejifinya juu najua niko na mtu mmoja hapa na hii ni akili ya mwanaume inakuanga hivyo. Ukweli uongo.
Ni ukweli.
Ukweli.
Ukweli uongo.
Ukweli.
Kwa hivyo huwezi kaa hapa chini uniambie ati mimi tangu nipate dem sijatamani kitu kingine. Mimi niko tu hivyo.
Utatamani zote hata ya jirani.
Niambie mbona kina Rihanna watachitiwa, kina Beyonce watachitiwa na mabwana zao? No, ni mama safi.
Na ni mali safi.
Sasa kadem kako unataka kusema ati yako hapa, ati hauwezi tamani dem mwingine ati sasa uko locked tu hivyo.
Ah,
Unatamani lakini hauwezi because ulichoose kuwa na umanzi.
So unaona, ndio maana nilisema at the first loving is a choice.
Unaona? Unatamani.
choice.
Unaona? So hapo umesha make choice.
Ulichoose. Lakini usituambie lakini usituambie atutamani.
Vile mimi nime make.
Unaona? Unatamani ni vile hauwezi sasa juu ulichoose.
Ndio maana nimesema, umesikia vile nimesema? Ikipita mbona nisiangalie? Si imepita. Lakini haimaanishi nataka, ni kuangalia tu. But haijamaanisha si kutamani, ni kuangalia.
Unatamani lakini unajirestrain. Unatamani lakini unajirestrain. Hata nikwambie si ni wanaume.
Ngoja, dem akipita hapa.
Si ni wanaume. Si ni wanaume.
Actually sikia, actually ikipita niko sure huwa anatafuta anaweza aje ayombe. Si ati ni vile tu.
Si ni hatuwezi danganyana, si ni wanaume.
Eh, hatuwezi danganya.
Acha nikuambie.
Si ni wanaume, hatuwezi danganyana.
Tulisema tu kwa
Mimi siwezi enda dem apite ati nijifanye sitaki kuangalia juu dem yangu hapa. Hata yeye ataona na fake. Angalia kai ndakuwa ikue.
Ikue.
Lakini unatamani the main thing ni
Uta explain baadaye. Hautamani,
Is there lust?
unatamani lakini sasa
hakuna lust.
There is lust to every man.
umejirestrain, unaona? Already ukiangalia ushapiga hesabu kwa akili yako. Unaona, ushapiga hesabu kwa akili yako. As long as umeangalia hivi na umeshaiona. Hata huwezi niambia ati hata nione alafu ni hivyo tu, nimeona alafu basi ni hivyo tu.
But again you remember.
Hata niende with my business. Kuna kale ka feeling, nikashika hii ama nifanye nini? Hiyo utajiambia kwa akili yako hata kama utasema hata kutakana aje. Mimi najua hata kutakana aje na kuanga hivyo because kila mwanaume ako hivyo. Juu wanaume tunakuanga dominant, ndio maana utaenda upate mwanaume like kazi yake ni like tunakuanga in competition like with each other, unaona? Si unaona ngadi unaweza tembea kwa road une boy anajifanya hivi, sema kinajifanya hapa ila akizi nipige naweza kiokota, unaona? Because we are dominant, unaona? We compete, With each other, unaona?
Yeah.
Tuna compete hadi kuwa na madem, tuna compete Tuna compete kuwa na do, kuwa na madem, kuwa na nini, unaona?
Utaki kuonekana uko chini.
Hiyo ni akili, hiyo mwanaume ako wired hivyo, unaona? Kwa hivyo huwezi kuniambia ati mimi kama mwanaume asikwangi hivyo, mimi niko tu, yani hiyo si akili ya mwanaume, si unajua akili ya mwanaume vile inakuanga.
Yeah, sure.
But that's now where we go back to vile umesema na vile pia nimesema, that's why we go back to the choice of restraining. Unajirestrain because there's a choice you make kwa huyo dem.
Lakini kurestrain haimaanishi ati utamani.
Ni sawa bro, hakuna mtu atamani, hata dem yako utamani machali, but ali make choice ya kurestrain, let me stay with this.
Self control, yeah.
Exactly. Yeah, hakuna mtu atamani
Lakini
I agree.
bro.
lakini my main point ni hiyo, tunakuanga dominant na unatamani
Hakuna.
Yeah, but you should be mature enough to restrain yourself.
ukiangalia zingine.
Unaona?
Sema utajirestrain juu unajua niko na dem.
Because once umeshaonyesha huyu your partner, hii kitu ni safi, hiyo tayari ni disrespect at its best, unaona?
Obvious. No, all that kuwa disrespectful.
Be respectful enough, ni sawa umetamani, lakini remember uko na mtu, heshimu bana.
Yeah, the other part, yeah.
Lakini obvious inakuanga hapo, lazima niheshimu huyu, lakini it doesn't make a difference ati ita change of your way of thinking.
Kila mtu utamani.
Yeah.
Hata utaenda kwa zingine kaa tano utazitamani tuseme hizi jamani
Mbele tu.
Hata unaweza pata dem ako na ong'ong'o.
kipewa.
Ako na dem mali safi ako na ong'ong'o.
Sasa ni
Na ikuja katiwe chali mwingine mali safi atakataa.
Ushangae sasa huyu jamaa.
Cause kuna ile respect ako nayo, Kuna behind it, there's something behind it.
Yeye anajua sura ambayo anampea nini?
Na si ati atamani uchali anamkatia mali safi, but because of restraint and the choices and everything that iko hapo, tunaenda step by step.
Mbona mnasemea madem? Mbona mnasemea madem?
Tutaingia kila mahali. But because of the choices ali make na restraint and everything, the energy aliput kwa hiyo, inabidi ame remain hapo.
But si basi wanaume inakuanga moja, si tunakuanga na tamaa mingi.
Yeah.
Si tunakuanga na tamaa mingi.
So in short, si wote tuna second Esther bana, kumaanisha we fall in love deeply then.
Yeah. Men fall in love.
Hapana, we fall in lust. Si not in love.
Not in love. Okay.
Not in love.
So women fall in love.
So umesema female
Sana sana inatuchota female wana fall in love.
deeply.
But we fall in love.
Genuinely, genuinely, genuinely.
But men is last
Men ni ile yes niko. Why do people in marriages mpaka saa hii wana na mademi nje?
But men fall in love after they've been loved.
No. Eh?
Until they are loved, they won't fall in love. Hiyo ndio point.
Inakuanga kwa mwanaume inakuanga mi vile mi na believe, unaona? Inakuanga kama ni dem, kama ni boy, unaona? Boy who choose dem unapenda, choose dem anakupenda, then you will learn to love her.
to love.
Unaona? You will learn to love her.
And actually that is something else ya kuongelelea.
Lakini dem haizi learn to love you, unaona? Lazima ye akulove ndio ukuwe like yeah, na sasa inaanza kulearn kulove dem. Unaona?
Sasa bro, tukiongelea story ya penda mtu anakupenda.
Lakini kwa dem inakuanga vice versa.
Sasa mimi niende hapa, sitaki kutumia jina mbaya, but sasa niende, acha nitumie type. Juu nimeshindwa jina nitatumia. So niende type C yangu juu inanipenda. Na mimi siipendi definitely, but juu ananipenda sasa nikae na yeye. Niache mahali napenda.
Exactly.
Bro, sasa hapo utakuwa ume make choice mbaya, itafika mahali uboeke.
Exactly. Na hiyo kitu, hiyo kitu hata nikwambie, hiyo kitu italast utaamini. Italast utaamini. Hata nikwambie the biggest mistake, hata nikwambie the biggest mistake as a man unaweza do ni kuendea ule dem unapenda na roho yako yote.
Me was believe.
Ule unasema hiyo ndio the biggest mistake unaweza do as a man.
Na yeah. Yeah, I agree.
Kuendea dem unapenda, uongo. Hata nikwambie first thing, madem like they will not learn to love you. Unaona? They will not learn to love you. Unaona? But sisi like hata nikwambie, unajua mbona sema mwanaume anaweza learn to love dem ile design, huyu dem alinipenda, unaona? But mimi sikumpenda hivyo sana, but mimi na yeye ita last because nitaka na yeye like nimekam kwa keja, nimekam kwa keja, amepika, sijui amefanya nini, usafi, maji kwa bafu, unaona? So nitakuwa like huyu dem ako fit, unaona? Love inaanza kugrow pole pole mki na hiyo time.
But me I tried that and it never worked. In the past I've tried that. Na haikuwork. Because I had a bro, nilikuwa dem ni high school.
Kwa sababu
Ah.
High school. Unaona? I had this kagirl bana. Bro, mimi sikuwahi fua shati shule. Unaona? Mi watu wakikula githeri nimesotiwa huku vitu fiti.
Ukuli. Yeah.
But bro, sipendi you dem.
Najua umpendi hata najua.
But yeye ananipenda yake yote. Alafu kuna sasa kenye napenda. Unaona? But sasa akanipe.
Akakupendi.
Unaona? So mi hapo nikachanganyikiwa. Na hiyo swali nimeishi kujiuliza hadi wa leo.
Kwa sababu haukupatia huyu dem enough time ndio fall in love na yeye.
Juu mi dem anafua, saa to inafika
I
Ukweli uongo.
hajaacha nguo zake.
agree, I agree. I agree.
Haukumpatia enough time ku fall in love na yeye. Haukumpatia time because you are too focused na Ule dem unapenda, unaona, kabla ya kurealize au dem anipendi, wacha ni let go of this feeling, ni focus na huyu mwenye ananipenda hii na hii na hii, unaona? So mimi I will fall with time, unaona, with time na kulingana na vile dem ananitreat na anafanya hivi, niko like this
This genuine love.
this is genuine love, unaona?
But still don't you think
This is genuine love because hata nikwambie dem, hakuna siku dem huwa wana fall instantly, na wakifall instantly, like inakuanga ni kama drug, ita last for long, unaona? Ni hiyo drug ime last for longer ndio wewe kama uko na akili zako na umeacha huu mwenye akupendi, umeacha naye na uambie tu God, wewe najua nipendi, lakini nipatie tu amani tu ya kukaa nikijuanga hivyo, unaona? Ujipatie chance na huyu, unaona? Huo dem juu hiyo bado hiyo drug iko ndani yake. I swear dem atakutreat ile design utakuwa like, "Bro, mimi niko na dem, achana na mimi." Utakuwa unaambia hivyo madem, "Eh, mimi niko na dem," unaona? Because unajua huyu dem, no matter what, dem ananipenda genuinely, nitapata amenifanyia kila kitu, amenifanyia favors, hadi nitakuwa like na question like hadi ukaenda nje ucheat, utakuwa like, "Mbona sana cheat dem na vile unifanyia fiti?"
Sasa mimi sikuwa na hiyo.
Unaona? Mbona kwa sababu
Wewe ni manipulator.
Sasa
shift akili yako, accept tu dem anitaki, no, move on, accept. Itakuuma for some days, lakini huu mwenye uko naye, learn kana, mpatie time. Just usiforce kumpenda, usiforce kumpenda. Be with her, we just be with her, do everything, ye itakam, ita click naturally, unaona, with the time, unaona? Ukishaingia kwa acceptance, hiyo kitu itakuwa, lakini hakuna siku utaniambia ati dem atakuwa na fall in love pole pole ati mpaka ile siku ati napenda huyu boy. Hakuna kitu kaa hiyo.
But don't you think still it's a mistake, eh? Umependa, okay.
Manipulate.
Umeendea mtu anakupenda, eh? But humpendi. For instance, unajua there's a time nilikuwa job Nakuru. Unaona? I stayed there for like few months, like 5, 6 hapo. And I had these neighbors bana. Mwanaume kila usiku akiingia ni ma warnings tu kwa dem. Unajua mimi nitaenda nikuachie hii nyumba. Mimi nitakuacha by the way.
Onana pena warning?
Eh, mwanaume anaambia dem, naweza toka nikuachie hii nyumba.
Oh.
Naweza hata kufukuza sasa, ni ma warnings tu. Hapo nikalearn huyu jamaa hapendi huyu dem. Dem ndiye anampenda. So huyu jamaa ana date dem anampenda, but a date dem anapenda.
Ah, wewe ni manipulator.
So nikaona pia hiyo ni another mistake. Juu sasa utaishi kuwa umesinyika. Juu in the first place uko hapo juu ile mapenzi huyu dem anakupea na vitu anakufanyia, but huko hapo juu wewe unampenda kivyako. So don't you think still it's a mistake ukiendea mtu hupendi just because anakupenda?
Is the
See, it's better ikiwa both ways.
Yeah.
So the problem, acha nikwambie.
Juu sasa if this guy loved that woman the same way the woman loved him, angekuwa anampa hizo warnings ati mimi nitaenda nikuachie nyumba. By then naweza kugonga vibaya sana. Unaona?
Na alimfukuza.
Si waliishi hivyo hizo miezi zote ni vitisho tu.
Aya, niambie mbona basi huyo boy hakumfukuza?
Nitahama.
Nitahama huku.
Ona, the main thing ni niambie mbona boy hakumake hiyo move ya kumfukuza.
Cause at the back of his mind anajua anaweza enda hata pendwa mahali kwingine vile huyo dem anampenda. So inabidi amekaa.
Basi sasa usha support.
Na sasa basi usha support my thing tunasema.
But fact remains ampendi huyu jamaa, ampendi, ako hapo juu. Akienda kwingine hatapewa hii, ataenda.
Kwa hivyo nyinyi ni simps tu wa mapenzi.
But
Acha nimalizie point yangu.
Una second my point.
Ah, si ati na second. I'm just trying to bring it out. Pia as much as unasema usiendee mtu unapenda, endea mtu anakupenda, pia unajiumiza ukiendea ati mtu hupendi. Unaona? Pia unafaa uendee mtu unapenda as much as anakugivia love.
Unajiumiza aje?
Kwa sasa utakaa mahali uko happy.
Sasa nikwambie, unajua mi kitu najua ni hakuna relationship huwa zina break haraka kama watu wawili wenye wanapendana. Because sasa nikwambie, we are talking, sikia, we are talking, sikia my point of view.
Ai. Bro, sasa hapo mmoja anaumia.
Ah, nisikize tu, nisikize tu, nisikize tu. Sote tunapendana, unaona? Is fresh, we are talking, si ndio? Kwa mind yangu I'm imagining you as this girl, unaona? Unaona with all the flaws nini? Kwa mind yangu you uko perfect, unaona? The same, kwa akili yako I'm perfect to you. Huyu boy ako na kila kitu nataka, unaona? Sa kujeni saa mkae pamoja. Uanze kuona all the flaws, the nini, kuna kuanga hivi. So the problem inakuanga nilikuwa nime make an image of you in my head, but sasa huko hivyo, so like kuna kuwa na pullback. Unaona? Kunaanza kuwa na pullback because tulikuanga si tuko 100% obvious, hakunanga mtu anakuanga perfect.
Yeah.
Unaona? Lakini sasa tunakuanga tume make image because it's a good thing, unaona? Ni kitu imeanza, it's a fresh, nyi wote mko joyful, mko, unaona, mko hyper, unaona? So hii chemical, hii dopamine imewajaa kwa akili, uko like damn, ati mpaka unakaa unafikirianga tu dem 24/7, mbona haja ni text nini? Aya, kujeni mkalishane sasa. Uanze kujua huyu hata hapendi kuoga, huyu dem ni mchafu, hata afanyangi nini, huyu boy sijui kazi yake ni kuenda sijui ananuka miguu akiingia kwa nyumba, sijui, unaona? Hizo vitu hazikuwa kwa akili, unaona? So juu umeanza kuziona live, hiyo pullback imeanza na hiyo tu mlikuwa mnapendana imeshaanza kufade.
Yeah.
Na hata hamtamaliza like hamtamaliza hata hivi even a month ama 2 months
Hata 2 days.
Bro,
hata 2 days hamtamaliza because mmejijengea an image kwa akili zenyu.
Manipulate.
mimi I wouldn't support hiyo vile umesema ati relationship yenye both parties love each other ina break haraka.
Ah, kuna. Mm.
That's why watu advise marry your best friend.
Ni kweli.
Mm.
Unaona?
Mm.
Marry your best friend.
Mm.
Cause huwezi usiwahi endea mtu haupendi na pia mtu asikubali kupenda mtu ampendi.
Mtu unajua, mtu umekuwa naye. Mm. Mm.
Unaniget?
Sasa situation yangu nimekwambia ni dem na best friend ni mtu unajua ananukanga miguu, kwa hivyo hata kuja kinuka mguu hapa tuko kwa relationship najua.
We ibaki tu marry your best friend and someone you know. Msee hata ikikunyambia hapo uko sawa.
Najua unaona, lakini sasa tumejua tu,
Msee akinuka mdomo lakini lazima mnuke mdomo. Msee akinuka mdomo uko comfortable.
lakini sasa tumejua na sasa mapenzi imekuwa tight hivyo, and then we start naanza kuona sijui ati tutabia gani na already is.
Yeah. But you know what builds up that?
Mm.
Sasa hapo itakuwa rahisi cause already you married your best friend. So hata hiyo vitu ikitokea utamkalisha chini umwambie, hii ilitokea wapi na mimi sikuwa nakujua hivi.
Mm.
Hata uko free na yeye. But ile ati nimekuja tu nikakatia mystery, tumeanza tu kupendana.
Lakini sasa
Bro, hiyo itaenda.
Sasa ndio maana nakushow.
Juu mi sijui vitu alikuwa anapenda, sijui vile anapenda kutreat, unaona?
Mm.
So mi siwezi advise ati siwezi do ati niende mystery ati juu ananipenda.
Si ushajua affection, money, attention, communication.
Na pia siwezi kaa hapo na simpendi.
Mm.
Sure.
It can't work like that.
Yeah. Okay.
Oh,
Me I'll just advise wewe endea mtu anakupenda na pia enda mahali unapenda huyo mtu.
Bas, hapo sasa nimesupport.
Hivyo tu.
unajua kila mtu ako na preference zake, unaona?
Wrap this. Yeah.
Kila mtu ako na point of view yake.
Kuna manipulate.
Yo, wadau.
Esther bana, fill up on that.
So cheki, wind up tumalizie basi.
Let me wind up on this.
Mm.
I know I personally have learned a lot. By the way, the podcast here, they are two. You should learn from them. They are not just stories. Maybe one or two people might learn something from it. So take your time, learn something, implement it. Then we see where it goes. So for me, I've learned something, and I can, mi naweza sema, like I support, marry your best friend who you are free with each other, whom you know differences. Si kila saa tu ni nini nini, like the differences in between you can work out quite well. Marry someone who you can, we call them intertwin. Okay? Yeah, I'm out.
Love the person who loves you. Achana na manipulators.
Exactly.
Out.
And just to finalize on that, I think from your point yote nimetake, mi conclusion yangu imekuwa when it comes to male and female, hakuna mwenye wana love deep.
Mm-hmm.
What you should do is love where you are loved. Sawa?
In reciprocate that.
Naenda upendwe mahali unapendeka.
Yeah.
That's it. Hakuna mwenye upenda more than mwingine.
My conclusion, love is just a chemical reaction that compels animals to breed. It hits hard and slowly fades,
Manipulator.
Na msimanipulate.
leaving you in a stranded and
Don't
Don't manipulate.
a deserted marriage.
get manipulated.
Mm?
Na msimanipulate watu.
Everyone does it, and at the end of the day nakuanga upuzi.
Unajificha.
At the end of the day nakuanga upuzi, but you just focus on you. Wewe unajua nini unapenda.
And if you're not ready for love, please don't go for it.
Make sure
And don't
Adios.
subscribe.
manipulate.